A'yat madhahibu wa jahilin jahilin talqahu marzuqa. Ni wangapi katika wasomi wamekosa namna za kutafutia riziki, na wengine wana degree za uchumi lakini hawana uchumi. Hawa ni wengi mno, na kuna wajinga wa kupindukia, lakini riziki zao masha Allah pana kunjufu. Walau kanat alarzaqu tajri ala alhija halakna idhan min jahlihinna albahaimu. Na leo ingelikuwa riziki zinakwenda kwa mujibu wa usomi na utaalamu, wanyama hawa wasingeambulia kitu. Angekuwa mwenye akili kubwa ndo anapata riziki kubwa, mbuzi, sijui kuku, kanga, majogoo, sijui vitu gani hivyo, hawa ingekuwa hawana kitu. Lakini ushasikia mbuzi kalala na njaa wa mjini? Mbuzi wa mjini analala na njaa, lakini wewe binadamu wa mjini unaweza ukalala na njaa pamoja na akili zako na mjini wako. Inafika wakati mambo yana tight, unalala na kikombe kimoja cha kahawa, tena cha kukopa. Kwa hiyo riziki haiendani na usomi wa mtu wala haiendani na ujinga wa mtu, bali ni mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii haina maana watu wasisome, watu wasome, kwa sababu elimu inahitajika na elimu ni sababu katika sababu za riziki, lakini haina maana ukiwa na elimu basi ndio riziki umeipata. Wasomi sisi tuna matatizo eh? Unataka kazi zile halwa, umetoka tu chuo, umeajiriwa ofisini, umekata tai, kiatu kikubwa akiingii vumbi, yani umetoka nyumbani, ndani ya gari, ndani ya gari, ofisini, ofisini, kafeteria, hii kafeteria, umekwenda wapi, mambo safi. Hata kagari kamkopo, mkopo wa riba, ili mradi tu uonekane umependeza. Yani haya maisha hii ya kuonekana onekana yanatugharimu sana. Unataka uonekane smart, umependeza na hali yako ngumu. Angalia mtu kaajiriwa, tukadiria anapewa mshahara 600,000, amekopa gari benki, kila mwezi wanamkata 300,000. Ndio watu wanavyoishi. Sio ukaona mtu na gari kubwa kumbe bado mkopo. Ngoja kinuke huko ndio utakuja kujua kilicho chake na ambacho sio chake. Asubuhi unatoka kwenda kazini na gari, kuna 10,000 ya mafuta, maana utaki kupanda daladala, msukumano ule nini na nini. Ukifika gari yako pale ofisini kuna muosha magari, gari moja anapewa shilingi ngapi? 2,000. Nyinyi mna oda maalum ofisini, ikifika break time mnaletewa matunda. Mchana mnaingia hoteli Matawi, unakula lunch 10,000. Alafu huyo ambaye umemwacha asafishe gari pale ofisini kwenu kuna gari 20 zinapaki kwa siku zote, anasafisha yeye. Kila gari moja 2,000. Maana kwa siku ana shilingi ngapi? 40,000 mara 30. Nani bosi? Huyu anayeosha gari au wewe ofisini? Anaosha gari ndio bosi. Lakini yeye burudani yani imefika saa 7 saa ngapi? Kwanza mantilie ile mchanganyiko zege mixi. Buku tu anakula kila kitu, matunda umo umo, marage umo umo, dagaa umo umo. Mwisho wa siku muosha magari ana nyumba, wewe bado unapangisha. Ndio uhalisia huo. Kwa ile kutaka nini luxury life? Yaani na usomi wako lakini bado akili imekaa hivi yani. Mara nyingine manake mtu hulazimisha kazi yenye muonekano mzuri hata kama ina kipato duni, ili mradi tu aonekane yuko katika mazingira mazuri. Fanya kazi, jitahidi, lakini kazi zako ziwe ni kazi za nini? Kazi za halali, na uridhike na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atakuruzuku.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.